Sema mchanganyiko ama confusion tena tunaweza sema karibu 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 karibu, ita wengine, ita wengine, partage kubengine, utakuwa unafanya vizuri sana. Alafu pale utakuwa kabisa unasaidia, utakuwa unatusaidia sana na kuendelesha hii maoni iendelee mbele sana. Hii ni msaada wa lazima wako, unafanya pale msaada mzuri sana. Asante sana. Karibu mpendwa msikilizaji wa kipindi kyako kipendelevu Kengele ya Mujini Kiswahili Fasile. Mimi ambao niko mbele yako hapa unite kwa jina la Chirame John. Karibu tena sana kutufata. Tuko na mada mazuri sana mazuri sana ambao utafurahia sana, ila tunakuhitaji utege sikio, utupatie sikio ili tuichambue pamoja. Utakuwa unafanya vizuri sana. Karibu tena mpendwa msikilizaji, tunasema leo tuko na mada mazuri sana ambayo tutazungumzia kwa siku ya leo. Inasema juu ya confusion kwa wadada. Confusion kwa wadada. Mtatua razi, lakini ni mambo ambayo yako yanapitikana na shebote tuko tunaiona, lakini tunataka tupeshane maoni shebote, tuangalie wapi kutuza kufikiria kufatana na generation ya leo, kufatana na generation ya wadada wa leo ambao wanakuwa na utofauti mkubwa sana na bamama ambao walitutangulia. Sijue kama ni teknolojia ya leo njo inatuma, kama ni bitu ya internet na bingine njo vinatuma, mi sijue. Basi tuseme nini? Confusion yetu tuko nalo leo ni nini? Zamani ulikuwa unaona dada, unaona mama yake. Ni kusema zamani dada alikuwa anafanana mama yake. Juu mama wa mubunyumba alikuwa kabisa anajiheshimia, na hata kama bakuambie, ukiona tu mtu anapita munjia, unapita unasema huyu ni mama wa mubunyumba huyu. Lakini ni utofauti kwa wadada ambao yuko naolewa leo, kuko utofauti sana, hatujui ni nini. Lakini mie nilipima kujaribu kuchunguza na kuongea na watu fulani fulani, nikaona nini inatuma ile mambo inatokea. Badada leo bapendi kala pembeni na bazazi yao. Zamani muzazi alikuwa anajikaza sana, anakaribia sana fio wake, alikuwa na fursa mingi sana ya kuzungumuza. Anaikala na mzazi, banaweza kuwa biko kwenye mafiga, biko natarisha chakula, na iko pale iko namuonesha banapigaka hivi hivi, ndio wanatarishaka, banafanyaka hivi. Mtoto wangu hivi ndio mtu anatembeaka maisha, kesho utakuwa mwanamke, utakuwa hivi hivi na hivi ndio utakuwa unaenda. Kama unakaa pembeni na bwana yako, ukipata bwana kesho ni hivi ndio mtu anatembeaka. Uvumilivu ni hivi. Kila siku mzazi akikaa pembeni na afya yake, alikuwa akimpatia maneno fulani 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 fulani. Na sasa ulikuwa unajikuta sa dada anaenda olewa kesho, unajikuta kabisa kichwa ilisha kaza, anaendana kabisa na mzigo wa kutosha, juu mzazi alipata muda ya kumuongelesha. Lakini leo ni utofauti. Badada leo habana ile muda kuikala pamoja na bamama yabo kutafuta bazazi ambao banabakomalia, au tasema ba mersage, habana ile wakati. Badada leo bamwa bamoya biko na ba mersage yabo na biko na mafason yabo wenye biko na jitoshelea kwa kupata mashauri. Kwanza tutasema nini? Google inaacha rage, Google inaacha rage. Leo mshauri wa kwanza kubadada ni Google. Akitaka angalie juu ngisi batazungumza juu ya ndoa, Google. Akitaka kenye anataka kyote anaingia pale. Hana wakati tena kuikala asikie ile maneno ya ndani yenye bale wazazi ambao walitangulia ba message.
yenye batamwambia. Nji kuko vitu ingine mkifaransa wanasema kuko théorie na kuko pratique. Mais ni ya mzuri kuikala na wale ba mère sage karibu, juu pale muko munagusia mambo yenyewe kwa inaishi ile sele seko na kuonesha. Kama tagusia juu ya mavazi, kama tagusia juu ya bunyumba, kama tagusia juu ya maisha, atapita na bikwambia pale na anakuonesha ngisi nale ngwa anafikiria pale. Lakini leo hapana, badala ya leo ni Google tu, téléphone saa zote téléphone. Ingine ya pili yenye nakamata, badada wanakunywa pombe sana, badada ni balevi sana, leo wanakunywa pombe sana. Kuko wadada wenyewe wanakunywa leo pombe kushindia hata wanaume. Huo wanaume anaweza kunywa chupa yake mwa mbili anarudia kunyumba, lakini badada leo biko nafanya ndio ma concurrence ya kupiga ma nusu ya kesi ya pombe. Kuko dada biko nakunywa leo kesi mzima ya pombe. Unaambia génération ya leo futur gani yenyewe badada wetu watakuwa nao kesho, bamama wa kesho? Mtanisame, haiko matusi, lakini tuko naonyana paske ni bitu yenye biko vinapitikana, biko vinaonekana na tuko tunaviona. Badada banakunywa pombe grave, badada banatembea sana, anatoka usubusi, usiwazie kama ataweza rudia saa fulani. Yeye akishaenda unajua tuki alienda iko saa atajisikia na nyosa anarudia. Shida shida kabisa. Zamani kaka ndio alikuwa anatembelea dada kwao, lakini hapana, badada ndio wanaanza jileta loka kwa kaka. Halo halo, huko kwako mimi nakia kutembelee. Kama natumika kolea piti kwanza kwao, huko kwako. Ukipima tu kumwambia, unamwambia aseme no, mimi siko, niko fasi fulani, anambia ambo sawa basi, nilikuwa nadhania uko pale. Huko nasikia. Ataka kama mwambie sasa niko fasi fulani, sasa napenda nikuone, acha sinikie nikuangalie kidogo juu kama alikuwa na haja ya kuzungumza. Akisha tu mwambia haiko kunyumba na basi binaishia pale, anarudi. Badada leo baweze jali tena wakati wala saa, hapana. Mkiongea saa wewe unaanza mfukuza sasa, wewe garçon unaanza mfukuza, wende sasa, wende sasa, wende sasa. Na anaanza kuambia mbona uko unanifukuza? Mbona uko unanifukuza? Ndio venye biko leo hivi, ndio venye biko leo hivi. Badada mpunguze pombe, mpunguze pombe, mpunguze pombe. Ndio maana mabunyumba za leo ziko na shida. Parce que batu biko nakia kuoana, batu wanaanza bunyumba, basha kwa basha shinda hata kukua mtu anapita hata kukua komando. Kama ni mpiga ngumi, kama ni mpiga bipasi hatujue. Leo dada akikwambia umutoshi, kaka, kama unasema utamtosha dada, ujipange sawa sawa. Ujipange sawa sawa. Hapana ile masambla yako ulisema sio ulipata sote kama nika 5 kama nika 10 ya vile unasema tu haya, atakunya kama atakutwala chipsi, plat moya chipsi, nyama choma kama moya pale ya vile. Hapana. Badada wa leo hakuna huruma na hakuna mzaa. Hakuna mzaa. Jipange sawa sawa. Kama hakule sana maana kupombe atakuitikisha. Atakuitikisha. Kisha na ujaribiwa mwambie wewe ndio ufanye commande, unateseka. Njoo atakwambia hata kilali ya mbuzi yote. Atakupangia vitu pale mpaka utashangaa. Ndio maana pia nakwambia usifanye ile kosa nyingine. Kama unajua unatoka na dada kwa leo, jipange sawa sawa. Hakuna mzaa leo. Hakuna mzaa. Ile mambo ilikuwa ya zamani, ile rafiki anamwambia dada unaweza mbembeleza aseme no, sungikunya tao ungilikula. Hapana, leo hapana. Atakuonesha kabisa kama yeye ni suja. Basi tunakushukuru, ndio mambo tulipenda tuongee kwa siku ya leo. She kipindi yetu ni kushauriana, kuonyana ili futur yetu, avenir yetu kesho ikwe meilleur. Tutoke mabitu fulani fulani vile. Asante. Mimi hapa Ni Chiram John, nakushukuru na wao ulinifata, ila nakuomba endelea kupartager kwa bengine, subscribe page yetu, channel yetu ingie yako Chiram TV. Karibu tena sana, utakuwa unafanya mzuri, na tunahitaji tena ujumbe wako utuandikie, utakuwa unafanya vizuri. Tunashukuru kwa bale bote mama wanatufataka, majina ni mingi sana, lakini tunasema asante. Tunashukuru tena sana kwa kutufata, kutuandikia, asante. Basi tunawatakia weekend njema, asante sana.